Yo, yo, what's up my friend, my good, good friend from Bongo Info. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B., yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Ebana, leo nimekuletea listi kali sana ya mastaa wanawake maarufu kabisa, top 10 as usual, wenye lipsi nzuri. Nirudia, umenisikia vizuri? Na kama ilivyo ada, tunaanzia chini tunapanda juu. Ebana, namba 10 yuko pale Jacqueline Wolper, au tunamuita Wolper Stylish, tunamuita wanajiita, ambaye tunamfahamu pia kama Wolper Stylish. Wolper ni moja kati ya wajasiriamali wakubwa saa hii, anauza vipodozi vya kutosha na vitu kama hivyo, lakini sisi tunaongelea lips bana. Angalia sana lips zake akiwa anazungumzia bidhaa zake. Angalia sana kwenye picha ambazo anakuwa akizipost akiwa na brandi vitu tofauti tofauti. Inawezekana ni nguo, inawezekana ni kitu chochote, lakini wewe pita pale alafu zoom zile lips ambazo yuko nazo. E bana, ni unyama kinoma noma. So huyo ni Wolper, amekaa pale kwenye namba 10. Dashboard yetu inasoma hivyo, wa wanawake maarufu kabisa ambao wana lips nzuri kinoma noma. Huyo Wolper Stylish yuko pale namba 10. E bana, tupande juu mpaka namba 9. Namba 9 yuko Zuchu the Queen mwenyewe kutoka pale WCB Wasafi. Yes, huyu amekaa hapa namba 9 kama mwanadada ambaye ana lipsi nzuri kinoma noma. So kwa nini amekaa hapa? Ni kutokana na namna ambavyo sisi tunaona bana na mastaa wa Bongo tunawaona. So ukipita kwenye page zake ashajijua lips zake nzuri kinoma. So kuna picha waga anapiga alafu anaweka vidole hivi, kuna namna anaweka mdomoni au anang'ata nini, lakini zote hizi ni kuonyesha namna ambavyo lips zake ni nzuri. Na mmoja kati ya wasichana ambao wanajikubali kinoma noma, yani alivyo ndivyo alivyo, unavyomuona ndivyo alivyo, au vipi bana? So Zuchu amekaa pale kwenye list ya wanawake maarufu 10 wenye lips nzuri Bongo, au vipi bana? Anyways, huyo ni namba 9 na dashboard yetu ndio inatusomea hivyo. Haya, twenzetu namba 8. Hapa tunakutana na Giggy Money OG herself, mmoja kati ya wanadada ambao wanajikubali kinoma noma, na tunaamini kile ambacho anakifanya ni kikali vile vile, pamoja na maswahibu yote yanayomkuta Giggy Money, lakini ana lips nzuri kinoma, lips ambazo zinashawishi kinoma noma kuziangalia, lakini pia unaweza ukampa hata ubalozi wa bidhaa zako mbalimbali. Unaweza ukampa akubrandie lipstick, akubrandie lip shine na vitu kama hivyo. So vitu vyote ambavyo vinafanana na hivyo, Giggy Money ni balozi mzuri sana kwa sababu lips zake zinashawishi kinoma noma na ni nzuri kinoma noma. So kwenye list yetu dashboard inaonyesha Giggy Money yuko pale namba 8, ana lips nzuri, ana lips nzuri na ana lips nzuri tena, au vipi bana? Sasa huyo ni namba 8. Twenzetu kwa namba 7 kama ilivyo ada. Bana, hapa tunakutana na Nandy the African Princess mwenyewe, bosi mwenyewe ya the Princess level na vitu kama hivyo. Sasa Nandy ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye anajua kuvaa. Sasa ukishajua kuvaa lazima ujue pia kujipiga makeup na vitu kama hivyo. Sasa Nandy ameendelea kuwa msanii ambaye anapendeza, lakini pia ana lips nzuri kinoma. Angalia picha zake ambazo anaposti kupitia page yake Instagram, lakini popote pale inawezekana pia ukapita X, wewe ukawa unapenda sana X, angalia kwenye mtandao wa X kule pia utamuona bwana Nandy ana lips nzuri kinoma noma ambazo pia anazitumia kubrandi biashara yake. Bwana yeye anauza kabisa lipstick kali kabisa. Sasa kutokana na lips zake nzuri, biashara pia lazima iende vizuri. Watu si wanaona unachofanya na ni kizuri kinoma noma. So Nandy yuko pale amekaa ametulia, dashboard yetu inasoma namba 7, yuko yeye pale ana lips nzuri kabisa kabisa kabisa. Bana, namba 6 dashboard yetu inamsoma Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana hana lips kubwa kivile kama ambavyo ako nazo Giggy Money, lakini Lips zake zimetulia. Akitupia kiwalo fulani na kilipstiki chekundu lazima useme bana, pamoja na yote ambayo mtasema kwenye hii event, msiache kusema kwamba Hamisa amependeza kuanzia nguo, viwalo vyote, lakini hiyo makeup na hiyo lipstick ambayo amepaka ni noma na nusu. So Hamisa Mobetto yuko pale kwenye wadada au wanawake maarufu ambao wana lips nzuri kinoma noma, na dashboard yetu inamsoma kwenye namba 6. Au vipi bana? Tuanze kwenye namba 5 ambapo hapa tunakutana na Amber Lulu. Bana, Amber Lulu mimi sitaki kuongea sana. Ingia kwenye page yake ya Instagram, angalia picha zake. Hana ubaya na lips zake na anajua kabisa hizi ni kubwa, ziko na size ya kutosha, zinafaa kabisa kuwa brand, zinafaa kabisa kuwa biashara. Mimi ni brand vitu mbalimbali ambavyo vinapakwa mdomoni bana. Wadada tunapaka lip shine, wadada wanapaka lipstick. So vitu hivi ambavyo vinahusiana unaweza kumtumia Amber Lulu kama balozi wako na zikaenda vizuri, kwa sababu hata akipaka kuna large surface area, yani ni kubwa kwamba mtu anaweza akaiona bidhaa na akaenjoy vizuri kabisa. Bana, huyo ni Amber Lulu ametulia pale, amesettle kwenye namba 5 kama dashboard yetu ambavyo inaonyesha. Let's go to number 4. Ambapo hapa tunakutana na Wema Sepetu, Tanzania sweetheart mwenyewe. Bana, Wema Sepetu ni noma na nusu. Saa hii ukipita kwenye page yake ya Instagram, moja kati ya kitu ambacho anakifanya zaidi ni kuposti picha zake tofauti tofauti ambazo anapiga kwenye location tofauti tofauti. Sasa we angalia picha, alafu shuka pale kwenye lips, alafu zoom. Utakuja kuniambia kwa nini Chibaba pale haondoki. Bana, ana lips nzuri kinoma noma ambazo amezitumia vizuri pia kwenye kupendezesha picha zake ambazo kama nilivyokuambia anapiga sana picha siku hizi. Wema Sepetu, the Tanzanian sweetheart wa muda wote. So vitu kama hivi ambavyo Wema anaweka kwenye page yake, hasa lips, nakwambia ukiangalia kwenye picha zake lazima uenjoy, haboi wala hapoi. Dashboard inaonyesha Wema Sepetu yuko pale kwenye namba 4. Bwana, tuanze kwa namba 3 ambaye ni Irene Uwoya, moja kati ya wanadada ambao ashajijua yeye ni mrembo kinoma noma, lakini pia kile alichonacho kinafaa kabisa kwa biashara hii. Mimi nakwambia kama una biashara yoyote, unataka kubrand lipstick zako, unataka kubrand lip shine zako, mtumie Irene Uwoya kwa ajili ya hiyo kitu, kwa sababu yuko vizuri sana na ni kubwa, zina size ya kutosha. Kwa Kiingereza tunasema hii ni large surface area to support your business. Huyo ni Irene Uwoya. Bana, tuende zetu namba 2 ambapo hapa yupo Paula Kajala ambaye mimi sitakutumia nguvu nyingi. Ingia Instagram, andika The Real Paula Kajala, alafu angalia namna ambavyo hizi vitu ambazo nakwambia lips zake zilivyokali, nzuri kinoma noma, yani ni nzuri na nusu. Na ndivyo ambavyo kwenye picha zake nyingi mapozi ya kutosha kabisa yanahusisha lips zake. Bwana, hata video utaona anacheka, utaona anafurahi kwa sababu anajua kitu ambacho kiko kinampa furaha, kitu ambacho kinampa uwezo wa yeye kutabasamu hivyo ni kizuri kinoma noma. Huyo ni Paula Kajala. Bwana, tumalize list yetu na Fahima Fahyvanny, baby mama Rayvanny, ambaye kama umesikiliza track za hivi karibuni utakuja kusikia na kuelewa kwamba huyu bana hatumii nguvu nyingi sana kupendwa na Rayvanny. Na hii ni kwa sababu sasa hivi Rayvanny anasema ambapo yupo saa hii ametulia kinoma noma. Inawezekana lips pia zimechangia kwa sababu yeye ndo anatuongozea, yuko pale juu ni namba 1 kabisa. Bana, uzuri wa lips za Fahyvanny ni kwamba hizi zimetengeneza shape ya kopa. Sijui unanielewa? Moja kati ya tofauti kubwa kati yake na mastaa wengine wa kike ndio hii, ndio kubwa kabisa, ni main. Tukiachana na uzuri wa lips, lakini zimekaa shape nzuri kabisa ya kutengeneza alama ya kopa ambayo hapa Rayvanny akitoka lazima aende, lakini atarudi tu kwa sababu Fahyvanny ni mzuri kinoma, lips ni nzuri kinoma, na utofauti wake na mastaa wengine umeonekana sehemu nyingi sana, namna ambavyo anapangilia code, lakini pia lipstick ambazo anapaka na lips ambazo yuko nazo ni kali, ni nzuri kinoma noma. So huyu ndiye anayetufungia listi yetu leo ya mastaa 10 ambao wana lips nzuri kinoma noma, wanawake 10 ambao ni mastaa ambao wana lips nzuri kinoma noma, na msimamo umesimamiwa. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOB. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe na kufuatilia Bongo Info. Bana, hii ni kubwa kuliko.